Kwema ulikotoka?
Si kwema mkuu.
Si kwema vipi? Amekukimbia ama?
Hapana, yule binti amekufa.
Safi sana.
Ye vipi kuhusu wazazi wake, watatuelewa kweli?
Hakuna mwanahimaya yote asiyejua utaratibu na sheria zetu hapa. Hata hilo lilotokea sigeni kwao wala kwetu. Kuweni na amani jamani. Kungakuwa na amani.
Sawa mkuu.
Cha kufanya kitu kimoja sasa. Itabidi mchinje kondoo pale ili tupate poza.
Sawa mkuu.
Umenifahamu?
Sawa.
Asante sana.
Dembo sawia, mama wene uya, dembo sawia, genda kumlola mwana, dembo sawia, genda kumlola mdala, dembo sawia, mwana wene uya, dembo sawia, mwana wene uya, dembo sawia, mwana wene uya.
Ajabu.
Chewa.
Kucha kulangala. Kama nikusaidie mwata.
Hapana, ustahili kufanya kazi kama hizi. We mtoto wa chifu wa himaya hii.
Mimi ni kama nyie tu. Sema mimi nipo kwenye himaya ya kifalme, lakini mimi ni binadamu kama nyie. Naomba nikusaidie.
Mgoa, lakini
Lakini nini Mwajabu? Mwajabu, wewe ni binti mzuri, mrembo. Unafaa kuwa katika himaya ya kifalme. Nakupenda Mwajabu. Nikubalie. Nikubalie uwe katika himaya ya kifalme. Uzao wako uwe wa kifalme.
Siko tayari.
Mwajabu, mwache.
Mbiki, twende basi tukaongelee ndani.
Sija kuongea na wewe ndani.
Mbiki, tumeshafika tayari. Shida iko wapi sasa?
Mimi naomba niongee hapa hapa yaishe. Sina hamu kabisa kuingia ndani. Mavunde, mimi ni mjamzito.
Unasema? Mbiki, hivi una akili timamu kweli? Eh? Umri wako huo umeshindwa kutumia dawa za asili hizi ukajizuia usipate mimba?
Mavunde, unasemaje? Mimi leo nimekuwa mjinga. Mimi mpumbavu. Si ndio? Ulikuwa unazijua kama kuna dawa za mitishamba, si ndio? Ulifanya nini? Au ulinishauri kitu gani?
Mbiki, hivi wewe ni msichana mkubwa hivyo unashindwa mpaka usubiri ushauri? Ushauri gani unataka kutoka kwangu mimi? Ni upumbavu tena, wewe ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga uliopitiliza. Unafahamu fika kijiji chetu hichi? Eh? Ndani ya hii himaya unafahamu fika masharti mazima ya kijiji. Endapo mtu akibeba mimba adhabu yake ni kuuawa. Eh? Umeweka maisha yetu hatiani. Mbiki, umeweka maisha yetu hatiani. Tutakwenda wapi sasa? Tutakimbilia wapi?
Mavunde, wewe kama ulikuwa unajua kuna masharti na mila ambazo zipo kwenye himaya yetu, kwa nini ulifanya upumbavu wa namna ile? Ulinishawishi tena sio kwa ridhaa yangu. Sikujua. Mimi sikujua kama utakuwa hivi Mavunde. Siamini katika macho yangu kama wewe upo hivi. Unataka mimi nifanye nini? Nifanye nini na hiki kiumbe? Au mimi wewe unataka mimi niteseke ndio moyo wako furahi?
Hebu basi jifiche ili usionekane. Mimi nitakuwa nahangaika kumpa chakula mdogo wako, anakuwa anakuletea popote pale mtakapokaa. Ila tu usionekane. Ukionekana tu maisha yako wewe na mimi yatakuwa hatiani.
Sikiza Mavunde, mimi nitafanya kwa ajili ya kiumbe kilichokuwa tumboni mwangu, kiumbe ambacho hakina hatia, sio kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Pia namuonea huruma sana mdogo wangu Banzi. Tupo wawili tu, tupo wawili tu kama mboni. Basi
Sawa basi. Naomba ufanye hivyo ili uweze kuokoa uhai wetu kati yako wewe na mimi. Sawa.
naomba niache. Mimi ni mjamzito.
Unasema? Biki, hivyo una akili timamu kweli?
Dada, sasa mbona unalia? Una nini? Dada, una shida gani?
Banzi, mimi naona kama umauti unanijia. Umauti Banzi, mimi unanijia. Banzi, mimi ni mjamzito.
Eh? Dada, sasa chifu anajua?
Hajui.
Hapana, huu utakuwa ni ujinga. Yaani nikamwangamize dada yangu ni sawa na kumtupa kwenye msitu wenye kiza kinene na wanyama wakali. Hapana, siwezi.
Malkia wangu. I see.
Nilikuogopa sana siku ya kwanza uliponiambia unanipenda. Sikuamini hata chembe.
Kwa sababu gani?
Ni mtoto wa chifu.
Lakini sasa umeamini. Nakupenda sana mrembo wangu. Sana.
Sawa, vipi kuhusu baba? Ngo. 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 Ngo.
Chewa.
Kucha kulangala.
Kucha kulangala.
Chewa.
Kucha kulangala.
Kucha kulangala.
Nipi kijana?
Chifu. Nimemwona Mbiki.
Mbiki amefanya nini?
Mbiki ana ujauzito.
Ana?
Kwa nini umekuja hapa wakati unajua kabisa sio sehemu salama?
Dada, nimemwomba chifu nije nikuone. Kwani inaweza ikawa ni siku yetu ya mwisho mimi na kukutana au kuonana. Na pia nimemwomba chifu kama itawezekana akusamehe dada yangu. Kwani unajua kabisa mimi na wewe tuko wawili. Na yeye pia mwenyewe anafahamu hiyo swala. Lakini kama kweli yeye ni binadamu na anajua kabisa kaumbwa na Mwenyezi Mungu, basi atakusamehe. Lakini kama ana moyo wa kibinadamu, basi dada.
Banzi ni kitu ambacho hakiwezekani. Ondoa fikra hizo ambazo unaweza ukajua ipo siku chifu mimi akanisamehe. Hawezi. Unajua kiasi gani chifu wetu alivyokuwa mkatili.